Mtazamaji wa Radio Television Ngyoku, tuko katika kijiji cha Kilembwe, sekta ya Lulenge, ni katika tarafa la Fizi, ambapo tunakuwa na mkutano wa kina wamama wa yajane na mayatima ambao walipokea msaada kutoka Amerika. Kama huyo ni mjane ambaye anatembelea kwa mti, maana miguu ni dhaifu tena zaidi. Na wamama hawa na wandugu hawa wenye kuwa na roho ya upendo walitoa pesa ili wajane wapate kuvikwa mavazi na mayatima wapate kupokea mabuku pamoja na kalamu na vitu mbalimbali. Vile vile tulitembelea hospital ya huko Kilembwe na kwenda kuacha msaada kwa wale watoto waliozaliwa na kuacha pesa kwa wale ambao walishindwa kutoka katika maternite au mahali pa kuzaa ili apate kuwa huru. Na wandugu hawa ni Kana, ni Ani, ni Fabien, ni Clement, ni Rehina, ni Ana, Oriali, ni dada au ndugu Soname, Dawa Eli, Mado, Jessica. Na dada Yoheri Mwangaza ni yeye alihamasisha wandugu hawa ili wapate kutoa msaada ili upate kufikia katika kijiji cha Lulenge Kilembwe, mahali ambapo misaada kabisa imesaulika na watu ni wa maskini tena zaidi. Haya ni mavazi ambayo wakina mama wajane walipokea, mayatima vile vile, na tuliita makanisa ya huko Kilembwe pamoja na wachungaji walikuja na watu walipokea misaada yao kutoka katika mji wa Amerika. Tunarudilia majina ni kusema ya kwamba dada Yohari Mwajuma Mwangaza, dada Mwangaza Yohari ni yeye alihamasisha, na wandugu kama hawa Jessica, Mado, Dawa Eli, Soname, Oriali, Ana, Rehina, Clement, Fabien, Ani, Kana. Hawa wandugu, Mungu azidi tena kuwabariki, kuwabariki na kuwabariki tena zaidi kwa kazi kubwa ambao walizidi kutenda. Na kwa hiyo tunasikiliza tena kwa nyimbo nzuri sana Mungu amewatendea.
Kwa hiyo hii msaada munaipokea, sijui mnasema nini kwa wamama ambao wako wanatufata?
Tunashukuru sana. Mungu awabariki.
Ndiyo.
Mungu awaongezee siku.
Mungu amebariki kabisa.
Ndiyo.
Tunashukuru sana tena sana kwa kutukumbuka. Biko kule abatukumbuka hivi, tunashukuru kabisa.
Ndiyo. Asante. Merci.
Babocho babondo bocha kushikondome tumukere shishika mijiko ya bamama bave basiojiweza, isako bamama bali Uingereza
Mkono wako nimeuona, mkono wako, mkono wako Yesu nimeuona, mkono wako,
na bamama bali Amerika. Ile tunakushika mijiko bamama bali Uingereza batubatembesha Kilembe ya bano bamama na ifike bale mwangana bamene basiojiweza baba
huruma zako nimeziona, huruma zako katikati ya shida nimeuona mkono wako, katikati ya mateso nimeuona mkono wako.
ano dame chakula enda
Nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona, nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona, nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona,
Yote muhimu
nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona.
Excusez ma couleur.
Fadhili zako nimeziona, fadhili zako, fadhili zako nimeziona, fadhili zako kwenye bonde la mauti nimeuona mkono wako, kwenye magonjwa Yesu nimeuona mkono wako, katikati ya umasikini nimeuona mkono wako, katikati ya shida nimeuona mkono wako.
Nimeuona mkono wako. Hebu acha nikwimbie, nimeuona mkono wako. Katikati ya wenye kiburi, nimeuona mkono wako.
Kanisa gani? Kadafi. Kanisa gani? Selpa.
Badala ya aibu umenivika heshima Yesu.
Kanisa gani? Methodist. Kanisa gani?
Badala ya mateso umenivika furaha Yesu.
Huko mjani.
Badala ya aibu umenivika heshima Yesu.
Kanisa gani? Methodist. Kanisa gani?
Umeondoa huzuni yangu, nimeuona mkono wako.
Kadafi. Tunashukuru sana kwa zawadi wa mama wa makanisa wajane wa CEPAC, Methodist, Seka na kanisa zingine. Tunashukuru wa mama. Mnaweza sema nini?
Tunashukuru.
Tunashukuru Mungu amubariki katika kazi, amuongezee baraka katika njiani mnikaka jaribu nyingi.
Mungu amubariki sana, amuongezee siku.
Kumbe.
Watoto ni wengi wengi zaidi, mayatima walioachwa na wazazi, na wengi hawakukuwa wanarudi shuleni kuhusu mavazi pamoja na buku, kalamu hakuna. Na waliposikia wamezungumza kwamba kuna kuja msaada kutoka Amerika, walikuja wengi sana, na wengine walisindikizwa pamoja na wazazi wao ili wapate kupokea msaada.
Munasema nini? Asante, mkuye sasa.
Tulianza ingiza makundi kwa kundi, kila mtu akipokea kalamu pamoja na buku tatu tatu, kwa kuona ni wengi sana. Hata msaada ambao tulipeleka huko ukawa mdogo kuhusu watoto wote pamoja na wajane. Na hapo tulianza apokea buku tatu pamoja na kalamu kila watoto, ili kila mtu apate kupokea. Hata wengine walirudi hawakupokea.
Mwenye anatia tu mikono hatapokea. Mwenye anatia mikono hatapokea. Wewe uko natia mikono hautapokea.
Rudi nyuma.
Mwenye uko anasogea hatapata.
Nimeziona fadhili zako kwenye bonde la mauti, nimeuona mkono wako. Kwenye magonjwa Yesu, nimeuona mkono wako. Katikati ya umasikini, nimeuona mkono wako. Katikati ya shida, nimeuona mkono wako. Katikati ya adui, nimeuona mkono wako.
Huyo atasoma.
Karibu na kushindwa, nimeuona mkono wako. Kwenye shimo la mateso, nimeuona mkono wako. Mkono wako, nimeuona mkono wako. Mkono wako, nimeuona mkono wako. Wacha Yesu nikusifu. Nimeuona mkono wako. Nimeuona mkono wako. Nimeuona mkono wa Bwana. Nimeuona. Nimeuona mkono wa Bwana. Nimeuona. Enyi mbingu, nimeuona mkono wako.
Wewe hautasoma.
Ndiyo maana nakusifu, nimeuona mkono wako. Moyo wangu wakusifu, nimeuona mkono wako. Hebu acha nikwimbie, nimeuona mkono wako. Katikati ya wenye kiburi, nimeuona mkono wako. Badala ya aibu, umenivika heshima Yesu. Badala ya mateso, umenivika furaha Yesu. Badala ya aibu, umenivika heshima Yesu. Umeondoa huzuni yangu, nimeuona mkono wako. Wewe ni mwema, nimeuona mkono wako.
Vile vile tuliingia kwa maternite mahali ambapo wazazi walizaa na hawakukuwa na mavazi, maana Kilembwe imerudi nyuma sana huko sekta yetu ya Lulenge. Na hapo palikuwa wanawake ambao walizaa lakini walikosa pesa za kulipa, na tukaingia hapo hospitalini kwenye maternite, yani sali ya uzazi, na hapo wakapata mavazi ya watoto pamoja na msaada wa pesa kidogo kidogo kwa wandugu kama hawa waliotoa, ndugu Kana, ndugu dada Ani, Fabien, Clema, Reina, Ana, Oriali, Soname, Dawa Eli, Mado, Jessica pamoja na dada yetu Yohari ambaye alisimamisha wandugu pamoja na kuzungumza na wao kuhamasisha dada Yohari Mwangaza ili wamama wapate kutoa na kuleta misaada hata kwenye hospital hii, maana wazazi walizaa hawana mavazi ya kuvisha watoto, pamoja vile vile na nusu ya pesa tukawaachia, na walishukuru sana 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 tena sana. Kundi hili ya hawa wandugu ambao walileta isiwe mara ya mwisho, muzidi kukumbuka tarafa la Fizi, sekta kama Lulenge na sekta zingine, watu wangali wanateseka, na hiyo Mungu atazidi tena kuwabariki.
Kati ya adui nimeuona mkono wako, magharibi na kushindwa nimeuona mkono wako.
Mavazi ni tunaachia Dr. Atagabula pamoja na sabuni ya wote wako maternite yetu ya hapa. Wamama mnaweza sema nini? Hawa ni wajane wa makanisa, yaani tuko na CEPAC, Selpa, Methodiste na kanisa la Katolike pamoja na Dieu Vivant ya Skatenda je crois. Ni walikuwa pale na hao ndio viongozi wa sinodi. Tunashukuru.
Huyo mama ni mjane aliyeachwa na watoto 7 na alishindwa namna gani wataenda shuleni. Amepokea.
Badala ya mateso umenivika furaha Yesu, badala ya aibu umenivika heshima Yesu, umeondoa huzuni yangu, nimeuona mkono wako. Wewe ni mwema, nimeuona mkono wako.
Tangia asubuhi tukafika mpaka jioni na usiku ukaingia. Basi tuliona hakuna hali ingine tunaweza fanya, tulianza leta misaada kwa makanisa, kwa wachungaji, ili waende sasa kuleta kwenye makanisa yao. Kama huyo ni mchungaji anapata manguo, anapata vile vile mabuku na kalamu ili aende pokesha nyumbani. Asante.